Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na huu ndio ukweli na ufafanuzi wa usajili wa Clatous Chama kwenda Dar es Salaam Young Africans. Haya yanayofanyika kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kuhusu usajili wa Clatous Chama kwenda Dar es Salaam Young Africans ni mipango mikakati tu ya kuwavuruga Simba Sports Club ili wakose utulivu. Hii ni baada ya kuona Simba Sports Club imetulia na inaongoza ligi tena kwa pointi nyingi na Yanga wamepoteza matumaini ya ubingwa, huku kukiwa na hali ambayo si nzuri kiuchumi kulinganisha na wenzao Simba Sports Club. Yanga wameamua kufanya mbinu ya kuwavuruga kisaikolojia mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club, huku wakiwataka kisaikolojia mashabiki na wanachama wao wa Dar es Salaam Young Africans ili mambo yaendelee kuwa shwari upande wao. Mfano tu, upande wa Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na sauti kubwa pale wanapoona Simba Sports Club wamepata advantage katika ligi, na hapo lengo ni kumpoteza walau wajichanganye na gap la pointi liweze kupungua, lakini kwa bahati mbaya hilo likaonekana gumu baada ya wao kupata advantage kadhaa katika michezo yao ya ligi kuu Tanzania bara na kuacha mashabiki wa Simba wakishangaa, mbona hii hamsemi? Au kwa kuwa ni nyie? Kwa kipindi hiki ambacho ligi kuu Tanzania bara imesimama, tetesi za usajili zimevuma sana kana kwamba dirisha la usajili limeshafunguliwa rasmi. Kinachofanyika kwa sasa ni ile chukua chako mapema au abiria chunga mzigo wako. Kuna baadhi ya wachezaji mikataba yao ipo ukingoni kumalizika. Baadhi ya klabu wapo katika mazungumzo na wakielewana na wachezaji wao basi watasaini. Ndio maana tumeona Bernard Morrison aliongeza mkataba wa miaka 2 na sasa Papy Kabamba Tshishimbi nahodha wa Dar es Salaam Young Africans naye akiongeza mkataba kuitumikia timu ya wananchi. Ukizungumzia usajili Tanzania, lazima uzitaje Simba na Yanga kwa vile ndio timu zenye pesa na mashabiki na wadhamini wengi. Hivyo kiasi fulani kila mchezaji anatamani kuzichezea kwa vile atakuwa na uhakika wa mshahara, posho na bonasi mbalimbali, pia kuwa daraja la kwenda nje ya nchi kucheza soka. Hivi karibuni kumeibuka tetesi za kiungo wa Simba Sports Club Clatous Chama kujiunga na Dar es Salaam Young Africans au GSM kumweka kwenye target za kumsajili. Kabla sija kufungulia ukweli wote, kwanza tuone kinachoendelea katika mitandao ya kijamii hususan Instagram za wanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Akaunti nyingi zimekuwa zikihusika kueneza propaganda za Chama kutua Jangwani. Mfano mzuri, Ray Kigosi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, "Happy birthday fundi wa mpira Chama uhamishoni. Chapa GSM mtaua watu inatosha aisee, sio kwa fujo hizi sasa." Akamtag Engineer Hersi, akawatagi vile vile GSM Tanzania akisema karibu mwamba, na maana anamkaribisha Clatous Chama Dar es Salaam Young Africans. Engineer Hersi kupitia ukurasa huo wa Instagram wa Ray Kigosi naye akakomenti chini yake akasema, "Oh, naomba namba zake za huko Lusaka." Ikumbuke kuwa Hersi ndio anahusika kuwasajili wachezaji chini ya GSM na Chama kwa sasa yupo nchini Zambia baada ya kuitwa timu ya taifa. Amekwama huko kwa sababu Tanzania imeweka sheria ya wanaoingia nchini kukaa karantini ya siku 14 ili kuepusha ugonjwa wa corona kuenea nchini. Kupitia ukurasa wa Instagram wa afisa mhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans na balozi wa GSM Antonio Nugaz, baada ya kuona Hersi Said ameomba namba, yeye akaposti akasema, "Namba nilishakupa, vipi tayari huko?" Akamtag Engineer Hersi. Nugaz akimjibu shabiki mmoja wa Yanga aliyesema kinachoendelea huko, Nugaz akasema msiba za ndani kabisa. Kiujumla ni vichekesho au unaweza kusema kuwa tu hizi ni comedy. Ukweli ni kwamba kama Yanga wamefanya mazungumzo na Clatous Chama ya kumshawishi asaini mkataba, basi Simba wanayo haki ya kuwashtaki Yanga kwa sababu bado Chama ni mchezaji halali wa Simba Sports Club ambaye bado ana mkataba mrefu wa kubakia Msimbazi. Kama Yanga wanamtaka Chama, ni lazima basi kwanza waiombe Simba wawauzie, na hapo Simba wataamua wamuuze Chama kwa bei gani. Chama ni mchezaji wa kutegemewa Simba Sports Club, hivyo itabidi Yanga wavunje benki kumnasa. Tarehe 26 mwezi wa 6 2019, Chama alisaini mkataba wa miaka 2 kuendelea kuitumikia Simba. Hivyo hadi sasa hajafikia hata nusu kamili ya kutumikia mkataba wake. Lakini pia aliongeza mkataba wake mpya akiwa bado na mkataba wake wa awali kipindi hicho ukiwa haujaisha. Hivyo basi Ukijumlisha utaona kuwa mkataba wa Clatous Chama Simba unaisha mwaka 2022. Wakati Chama na saini Simba kupitia ukurasa wao wa Instagram waliandika, mfungaji wa magoli ya mwisho ambayo yalitupeleka kwenye hatua ya makundi na robo fainali ligi ya mabingwa Afrika, Clatous Chota Chama Triple C bado yupo sana Msimbazi. Mwamba wa Lusaka ataendelea kuwa sehemu ya kikosi cha mabingwa baada ya kusaini mkataba wa miaka miwili. Hii ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 6 2019. Sasa inawapasa mashabiki kuwa na kumbukumbu ili wakati mwingine wasiyumbishwe na magazeti na mitandao ya kijamii yanayokwenda kiajenda. Chama bado ni halali ya Simba. Inawezekana upande wa Dar es Salaam Young Africans wanafanya makusudi kabisa, ingawa uhalisia wanaofahamu vema kabisa, ili tu kuleta hali ya utulivu kwa upande wao na kuvuruga upande wa pili au kuwachanganya tu wana Msimbazi ambao wamesahau yaliyopita. Majuzi pia nikaona gazeti moja linasema kuwa Azam FC wanamtamani John Bocco. John Bocco naye tarehe 10 mwezi wa 6 2019 alisaini mkataba wa miaka miwili kuchezea Simba. Simba tarehe hiyo katika ukurasa wao wa Instagram waliposti wakaandika wakasema, John Bocco amesaini mkataba mpya wa miaka miwili kuendelea kuichezea klabu yetu. Bocco ambaye alikuwa mchezaji bora wa Simba na ligi kuu msimu wa 2017-2018 na mshambuliaji bora kwa msimu wa 2018-2019 amefunga jumla ya mabao 30 ya ligi katika misimu miwili. Hiyo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa 6 2019. Na baadaye kiungo wa kutegemewa wa Simba Sports Club na Taifa Stars Jonas Gerard Mkude naye tarehe 13 mwezi wa 6 2019 alisaini mkataba wa miaka miwili. Pia wakati Jonas Gerard Mkude akisaini mkataba, Simba waliposti katika ukurasa wao wa Instagram wakiandika wakisema, kiungo bora wakati na kipenzi cha wanasimba Jonas Gerard Mkude ni rasmi sasa kuwa ataendelea kuwa sehemu ya kikosi baada ya kusaini mkataba mpya wa miaka miwili kuendelea kuchezea mabingwa wa nchi Simba Sports Club. Hiyo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa 6 2019. Mchezaji Yanga ambaye wanaweza kuongea naye ni Deo Kanda ambaye yupo Simba kwa mkopo tu, na huyo ni mali ya TP Mazembe. Hapo kama Mazembe wataamua kumuuza na mchezaji akaridhia, basi Simba wana nafasi kubwa ya kumbakiza endapo wataelewana na TP Mazembe. Ila kama Deo Kanda amechoka kucheza Simba na dau la Yanga likiwa kubwa, basi uwezekano wa kuondoka upo japo ni kidogo. Simba hadi sasa inaongoza ligi na inapewa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hivyo wanatumainiwa kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, yaani CAF Champions League. Unadhani Deo Kanda hataki kuonekana katika mashindano hayo makubwa barani Afrika ambayo huenda yakampeleka hatua nyingine ya kisoka? Basi jibu unalo. Hivyo basi yanayoendelea ni kuvurugana tu ambako kunaleta tu ladha ya michezo wakati huu ligi ikiwa imesimama. Unadhani wakati huu tutabishana kuhusu nini? Sasa inawapasa mashabiki kuwa na kumbukumbu ili wakati mwingine wasiyumbishwe na magazeti na mitandao ya kijamii yanayokwenda kiajenda. Chama bado ni halali ya Simba. Inawezekana upande wa Dar es Salaam Young Africans wanafanya makusudi kabisa, ingawa uhalisia wanaofahamu vema kabisa, ili tu kuleta hali ya utulivu kwa upande wao na kuvuruga upande wa pili au kuwachanganya wanamsimbazi. Basi kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, usisahau kusubscribe chaneli yetu na kugusa kengele ili wewe wa kwanza kupata video zetu mpya kila wakati tunapoziweka. Asante.